Tunao wageni 24 wa Mheshimiwa Stanislaus Mabula ambao ni wanawake vinara kutoka mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Hadija Liganga.
Kila mtu ana kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yake, na anapokijua hatumii nguvu katika safari ya maisha. Mbele yenu ni mwanamke mwenye ushawishi kwa wanawake wa kanda ya Ziwa, mwanamke mwenye nyota inayong'aa. Mwite mwanamke kinara. Jina lake la vyeti anaitwa Hadija Mfaume Liganga, lakini ni maarufu kama Dida.
Kwa majina naitwa Hadija Mfaume Liganga, ni mkazi wa Mwanza, lakini binti huyu ni yule ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine aliwiwa au kupata wito wa kuhudumia jamii. Wakati namaliza shule ya sekondari, baba yangu akaniambia, unataka uwe mwanasheria? Kwenye sheria inawezekana kuna wakati mwingine ukaonea watu na kuna wakati ukawapatia watu. Kama sasa apart from sheria, kitu kingine ninachokipenda ni kazi ambayo nitaenda kuigusa jamii direct. Idea ikaja niende nikasomee sociology. Nilikuwa naamini nitaenda kukutana na watu kwa ukaribu zaidi.
Ubora wa mambo mengi anayoyafanya yamechagizwa na historia ya makuzi yake, kazi, elimu, lakini kubwa kupenda wanawake wenzake. Sifa yake hana shughuli ndogo toka utotoni, na nguvu yake imemfanya akaweza kusimamia taasisi yake ya Women Roundtable, ambapo amewafikia maelfu ya wanawake kwa ajili ya elimu za kiuchumi na ujasiriamali, afya ya uzazi na uongozi.
2013 mwezi wa 11, idea ya kuandaa kongamano la wanawake kwa mikoa ya kanda ya Ziwa likaja. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwenye meza duara, kwamba watu wanapokaa kwenye meza ya duara hawawezi kushindwa kufikia mwafaka. Nikaja na idea niiteje? Niite Women Roundtable Tanzania. Kwa hiyo tukaregister as Women Roundtable Tanzania, na ikiwa ni jukwaa la wanawake kwa ajili ya kuzungumza masuala mtambuka yanayowahusu wao.
Ukiachana na kazi zake za kijamii, Dida ni mjasiriamali katika sekta ya mitindo na urembo, ambapo ana kampuni ya Dida Vitenge Wear. Ushawishi alionao na ubora wa kazi zake umerahisisha biashara yake ya ushonaji kwa hapa kanda ya Ziwa.
Nguvu ya mwanamke inatoka kwa mwanamke mwenzie. Kwangu mimi nimekuwa nikiwatumia kwanza wanawake wenzangu kuhakikisha jambo langu linaenda, kwa sababu wao ndo wanaonipatia pia wanawake wenzangu. Lakini lingine ni kama tuseme, kila mtu ana karama yake na kipawa chake. Ukitaka uchanue kokote unaweza kuchanua, haijalishi uko sehemu gani. Kwa haimaanishi kwamba ukiwa Dar es Salaam ndo utaonekana sana. Unaweza ukawa nje ya Dar es Salaam na ukawa unafanya wonders na ukaonekana.
Ni yeye huyu ambaye anatumia simu yake kuwafikia watu. Anapokutana na mtu mpya hajikwezi, huchukua namba na mambo yake yote hufanya kupitia WhatsApp na Instagram.
Kubwa zaidi, mimi nimekuwa na matumizi sahihi kabisa ya mtandao wa kijamii. Huko kwenye mitandao ya kijamii kuna watu sahihi na kuna watu wasio sahihi. Ukiamua kuitumia sahihi unapata exact watu sahihi. Lakini ukienda kwenye WhatsApp status, ambayo watu wengi hawajui kama siri kubwa ya kupata watu wengi ni kupitia WhatsApp status, hata wafanyabiashara wanajua. Mi status yangu inasomwa na watu kuanzia 700 mpaka 2400 kwa masaa 24.
Mabibi na mabwana, mpokeeni Hadija Mfaume Liganga.
Mimi Hadija Liganga, malkia wa nguvu, weka tuweke.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.